Okay, sasa ni katika sehemu tano ipo inazidi kusonga mbele, matukio tulishaweza kuyapita, kitu wanakiita JOSEON Survival.
걸고 프로포즈 할 거다.
Lakini tuko na mkali unaweza kumuita Bunda Ngoli Studio. Huyu jamaa anapatikana pale Geita Nyarugusu stendi.
자랑스럽게 생각.
Ni karibu kabisa na Transformer, muuzaji wa movie na zote, lakini pia kuna flash disk, memory card, card reader, MTDVD pamoja na VCD. Pia anakodisha vyombo vya music. Jinsi ya kuweza kumpata ni 0767 67 12 82. Hizo ndo namba unaweza kumpata mtaalamu, anaweza kujiita Bunda Ngoli Studio pale Geita Nyarugusu stendi, karibu kabisa na Transformer.
않지 그거.
Utajipatia movie zote kali kutoka Full Respect Family.
저와 결혼해 주시겠습니까?
야, 안전모.
Hii hapa ni sehemu ya tano ya matukio tulishaweza kuyapita na The King himself kama kawaida, kumbuka ni kutoka Full Respect Family. Basi tusonge pale tulipoweza kuishia. Mwamba akiwa na mawazo mengi zaidi, asijue ni kipi cha kuweza kufanya. Ex girlfriend wake tayari kashaweza kutambulishwa na kuna mtu anatakiwa kuweza kufunga naye ndoa, mtu ambaye ndio aliweza kuondosha maisha ya babake bila yeye mwenyewe kuweza kufahamu. Basi ulikuwa ni wakati wa wageni kuweza kuondoka na walimshukuru bwana mkubwa huku akimtania kwa sababu kwa kipindi kilichoweza kupita ameshaweza kusaidia mambo mengi sana ndani ya taifa. Anamtakia mengi mema baadaye. Siku mwema, anaonekana ni mnywaji mzuri na hiyo champagne yashangaza kweli kweli. Basi aliyotakia safari njema, wafike salama. Enyewe pia walimtakia bahati njema juu ya maisha yake ambayo atakwenda kuyaanza muda si mrefu.
관객들 다 가고 이제 우리
Mwisho watoto wameondoka, tumebaki wawili tu.
오늘 진짜 멋있었어요, 가이.
Leo Kaik, umenishangaza mno.
약혼도 했는데 자고 가도 되지 않아요?
Ikiwa tayari nishaweza kutoa announcement ya engagement.
저요.
같은 강원도.
Je, hatuwezi kuspend usiku huu pamoja? Akaambia hapana, nina safari kesho asubuhi.
저
Kuna matibabu nahitaji kuweza kwenda kutoa huko.
그러니까.
Basi natumai hakuna shida kwa sababu tutakuwepo moja kwa moja katika maisha yetu milele, hakuna shida. Lakini dawa yako pamoja na sindano hujaweza kujidunga kwa sababu gani? Uko salama? Kwa sasa nafikiri niko okay, hakuna shida. Debate yangu imeweza
준비하고
kuisha. Nilijua nitaweza kubaki nayo milele. Lakini vyema zaidi mwenyewe pia ongeza kujiandaa.
데려다 줘도 되는데.
Basi kesho kama utaweza kujali nitakupeleka huko unapokwenda. Akaambia hapana. Crew yote hospitali itaondoka kwa pamoja. Kwa hiyo usijisumbue.
프로포즈 준비하느라 피곤.
Utakuwa umeweza kuchoka kwa maandalizi ya proposal uliweza kuandaa, nenda ndani na ukajipumzishe.
피곤하고 싶은데.
Siwezi kujali wala usijali lolote kuhusiana na swala mimi kuweza kuchoka.
예, 수고했어요.
Kazi nzuri.
조심히 들어가요.
Nawe pia ufike salama nyumbani.
아, 주사 가방 꼭 챙기고 다녀.
Na uhakika usije ukaweza kusahau sindano yako ilikuwepo katika kiti.
알았어요.
Mwamba ndio anarudi zake nyumbani kachoka. Baada tu ya kumwona injini baada ya miaka 7 kupita.
다른 꿈을 꾸고 있지요.
Anasema
같은 세상에 살고 있지만 다른 세상을 살아요.
watu wanaishi katika ulimwengu mmoja, lakini maisha wanaweza kuishi ni tofauti.
봄이 오고 꽃이 피는 것들이.
Eza kila mmoja katika ndoto, lakini kila mmoja ana ndoto yake tofauti. Yaani tuko kwenye ndoto moja, lakini kila mmoja ana ndoto yake tofauti. Vipi? Umerudi nyumbani? Najua ujala.
또 기다렸어?
Umeandaa kila kitu kwa sababu yangu, naambia ndo maana yake.
말이랑 삶은
Kuna boil, kuna cabbage na bia ya kuweza kurefresh hapa. Bia pia. Hansel Key. Hiyo nadhani hapo imekushika baada ya kusikia bia. Sasa tugonge cheers.
조그만 게 있지.
Lakini wewe bado mdogo.
문제는 안 돼.
Utakiwa kuweza kunywa. Anambia cha ujinga, mimi tayari na miaka 18. Siku mbili nishafikisha miaka 18, Mungu wangu. Kumbe nimesahau. Ilikuwa birthday yako. Haki ya Mungu kabisa nimeweza kusahau. Kweli?
하나뿐인 동생
Hilo swala siwezi kukusamehe.
할 수가
Yaani birthday ya mtu wa pekee dada yako unasahau?
야, 근데 안 돼, 술은.
Lakini ndio hivyo, hutaki kuweza kunywa bia. Sasa mwamba alichungulia nje dirishani. Kama binti kaondoka kuna mpambe. Jung Kaiki akafungulia zake mziki, lile huwa akalitupa, kaona chenchi mavazi. Kuna chumba cha siri hapa ndani ya nyumba yake, kiko chini kabisa. Kuna binti inaonekana amefungiwa hapa.
Kapigwa minyororo. Chumba kiko kama machinjio. Huyu jamaa ana roho mbaya vibaya mno. Lakini binti kapotea njia, Yenjini hajui. Anatinga gloves. Sijui binti huyu kamkosea kitu gani. Lakini hana adhabu nyingine zaidi ya adhabu ya kifo, sababu atamharibia mambo yake. Swala la kiherehere kufuatilia mambo ya watu linamkosti mtoto wa kike. Hatujui ni siri gani mtu huyu alikuwa nayo. Tafadhali niache nende, sintomwambia mtu yoyote.
미안해요.
Samahani kwa sababu nimekufanya uweze kusubiri kwa muda mrefu.
사람들이 갈 생각을 안 하네.
Washaweza kuondoka, sintoweza kumwambia mtu yoyote.
습관된 그지 새끼들은
Anasema wanaharamu ambao wanafuatilia mambo watu wengine,
너 더 먹을 거 없을까?
kihitaji kuweza kuelewa vitu vingi vya watu wengine wakijua kwamba ni rahisi kuweza kuniangusha. Sasa ni ngumu. Binti analia kwamba nakuahidi sintomwambia mtu yoyote. Baba anaandaa zana, kamata shoka, kamata ngoma moja iko kama diga.
진짜?
Delivery man? Kaambia ndio.
써. 무슨 얘기? 뭐래? 축하한대.
Haya.
대박이다.
Ulivyokutana naye alizungumza? Kaambia ndio. Aliongea nini? Hongera kwa mpenzi wako mpya uliweza kumpata na akasema kwamba ametulia.
전설이야?
Yaani kwa miaka 7
7년인데 어떻게 안 변해?
hajabadilika juu ya yote, tabia yake iko vile vile. Lakini binti anawaza, vipi?
미쳤어, 미쳤어.
Wewe ni kichaa?
아직 미련 있는 거야, 그 남자한테?
Yaani bado unahisia kwa mtu huyo?
나 아닌 줄 알았는데.
Sicho nachezo kifikiria. Mimi nilionelea kabisa kwamba nishaweza kusahau kila kitu.
엘리베이터 타고 내려오는
Lakini pindi nilivyoweza kuwepo katika lift na mtu ule, ilikuwa ni katika eneo ambalo ni dogo, tulikuwa kwa pamoja, moyo wangu ulikuwa wa ajabu kidogo.
순간에 같이 있는 이상한
Hebu acha kuniambia mambo ambayo mimi siyajui. Sifahamu chochote, usije ukaniambia kwamba eti mimi ulikuwa ukiweza kuhisi nini. Mimi mwenyewe niko single miaka yote.
아, 가이씨 알아?
Hakika wewe ni mpumbavu. Sasa hivi uko na Kaiki na tayari ameshaweza kutambulisha. Hang Jung Rock tayari umeshaweza kuachana naye muda mrefu.
그래서 이제는 어떡하려 그래?
Je, Kaiki anafahamu chochote kwamba ulikuwa na mahusiano na Han Jung Rock? Akaambia hapana. Basi ni jambo la kuweza kushukuru. Sasa acha upuuzi.
없애.
Au unataka mimi niweze kukuambia jinsi gani kuweza kufuta kumbukumbu yako ili uweze kumsahau?
알았는데.
Lakini ninachoweza kukionelea ni kitu kimoja.
뭐래, 또 뭘?
Sasa nini unachoweza kutaka sasa?
참 집 어렵고 그래도 서로 좋고
Hata kama ninavyoweza kumuona kwamba yupo katika hali nzuri, lakini naamini bado ni watu tuliweza kupendana, tulisema tutafunga ndoa, kuishi maisha mazuri yenye amani na upendo na kuweza kupata watoto.
애도 열아홉 네 운명
Acha kuwa kama binti wa umri wa miaka 19, ushakuwa wewe.
사람들 가난이 대물린다는 거 그렇게 사는 게 그 사람 잘못 아니라지만 뭐.
Kuishi na majirani ambao ni maskini na familia yake kuweza kuwa maskini ama kuzaliwa katika umaskini si kosa lake. Yenjini, hivi wewe kwamba bado anaambia hapana.
지웠어.
Mimi tayari nimeshaweza kumsahau, si kwamba bado namfikiria.
지난 시간이 추억이
Ni miaka mingi imepita. Hii naweza nikasema ni kumbukumbu tu.
다 끝냈어. 아니, 끝난 건 옛날이고 미련도 흔적도 지울 거야.
Nilikuwa naye kwa muda mrefu na tuliachana kwa kipindi kirefu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kuweza kumsahau na kufuta kumbukumbu hiyo yote. Alikuwa na ile bangili. Amekaa hapa lakini bado mawazo, sijui kama ni rahisi kuweza kumsahau mtaalamu, mtu uliweza kumpenda. Leo aliitupa, lakini wakati ameitupa, mwamba nafikiri alikutana nayo hapa. Na alifika katika ile eneo, bado hajamsahau mwanamke aliweza kumpenda sana. Lakini baada ya kufeli na kutokuweza kutimiza promise ya kuweza kuja na medali ya dhahabu, aliona kila kitu kwake kimefeli, na binti alimdanganya kumwambia kwamba babake ni congressman.
아유,
Leo jamani, si niko ofu.
네?
Bongsan ina maana kwamba hajaingia tena kazini.
아, 씨.
Mungu wangu, hivi ni mara ngapi huyu jamaa anafanya mambo kama haya?
아, 알겠어요.
Okay, poa, nitakwenda huko. Kuna mahali alikuwa anatakiwa kuweza kuelekea, kuna mzigo wa kupeleka, ni mbali kidogo. Pumbavu.
너 안 자는 거 알거든?
Najua hujalala na najua unafahamu kwamba sijalala.
거
Sasa amka na uende shule.
명태 명예로운 자퇴.
HDO,
선생님하고 얘기 끝났다고.
nishaongea na mwalimu wako, cha msingi ni kwenda kumwomba msamaha na urudi shule.
네.
Unisikii?
야, 안슬기.
Hansulki. Aish. Poa, hakuna shida. Pumbavu mkubwa wewe.
거봐.
Unaona
잘 들으니까 얼마나 이쁘니.
unavyokuwa mzuri pindi unapoweza kunisikiliza na chezo kisema. Sasa huku jamaa sijui alifanya nini kwa ule binti, anatoka na mabegi makubwa.
Mabegi kama anakwenda kucheza golf, yuko na gloves za golf. Alikuwa akiweza kuweka kwenye buti. Sijui kabeba nini. Mkoba ukatupiwa huko, lakini mbele ya nyumba yake kuna taxi hiyo. Yang Jini anashuka kwenye taxi na leo ndio ilikuwa ni safari yake ya kuweza kuelekea na crew ya hospital kwenda kutoa matibabu huko kwenye vijiji. Nimebadilisha mipango kwa sababu naamini nitatumia wiki nzima nitakapoweza kwenda katika safari yangu.
수 있지?
Najua umechoka lakini hakuna shida. Inabidi uweze kunipeleka huko. Una mpango wa kuweza kwenda katika golf?
너무 티업이라?
Ni salama kwa sababu plan ilikuwa ni mchana. Kama nitachelewa nitacancel. Una uhakika? Kaambia bila shaka. Nitafanya chochote kwa sababu yako.
구급상자?
Hii ni kama emergency kit tu. Subiri. Wacha nikusaidie. Hakutaka binti aweze kuelekea kwenye buti ya gari. Begi akaweka siti ya nyuma ya gari. Kwenye buti ya gari kaeka mabegi makubwa makubwa na sijajua kuna siri gani. Maana yule mtoto wa kike kule ndani sijui kama yuko salama. Au ndo mwili wake ulikatokata na kuweza kuwa kwenye mabegi, jamaa anataka kwenda kuutupa, hatuelewi. Nitakuendesha salama salimini. Tafadhali inabidi uweze kuwa makini kwa ajili yangu. Safari kaanza. Kaka endelea na kazi yake.
예, 믿음 친절.
Ni Han Chong-rok. Chong-rok, tafadhali simamisha gari. Nini?
뭘 세워?
Simamisha gari na kufa huku mimi. Simamisha gari na kufa. Sasa anajua dada yake ameenda shule, kumbe dada aliweza kudandia gari ya kakake.
그게 무슨 소리?
Uko wapi? Wapi ulipo? Kumbe kamfungia huko ndani. Allah. Ash. Sulukia anamchanganya sana kaka yake. Mbona hujaenda shule wewe? Hansuluki. Safari sina masiara. Wapi unaenda? Naenda kukojoa. Sasa kaingiaje hapa anashangaa. Alikuwa wapi? Ila kila kitu kiko fresh. Anajua kaenda shule. Sasa kamkosea tena kaka yake, sijui itakuwaje. Asante Mungu. Kajua ni balaa nimekufa hapa, ni kumpiga chenga nisepe. Kuja hapa.
너 오늘이 진짜 마지막인 거야?
Serious, leo ni siku ya mwisho. Kesho inabidi uweze kwenda shule.
무슨요?
Kesho, unajua kesho ni siku gani?
아, 그래.
Ah, poa, ni weekend. Basi Jumatatu inabidi uweze kwenda shule.
백 이사님 바쁘실 텐데 빨리 출발하시죠.
Hakuna noma, nimesikia kila kitu ulichokuwa kiweza kuzungumza. Niahidi kitu kimoja kwanza.
하죠.
Kwa hiyo utamsubirisha mteja namna hii.
강원
Kwanza tupige picha wakati tunakwenda maeneo Gwangwongdong.
빨리 빨리.
Pige picha ukumbusho, tabasamu. Wanakwenda sehemu moja wanaweza kuita Guangdongjong. Ndipo mali anapeleka mzigo wa watu waliweza kuagizwa. Kuna sanamu alipita ambalo majirani wanamuita Kim Satgat. Binti anafuatilia historia za zamani za nasaba za Joseon. Kwa hiyo akawa anazisoma.
한반도는
Hanbang Yongyong.
거긴 내가 보고서 한반도처럼 보이는데 동강이었나?
Ile eneo nalifahamu. Kuna mto uko pale. Nafikiri ni mashariki.
영월에서
Unawezekana kuweza kutumia mashua tu pale.
청량
Na Chongyongpo,
안종유
Dangjong kule sijui ndipo mahali inasemekana kwamba alikufa akiwa na umri wa miaka 17, alikunywa sumu. Anko yake ndio aliweza kumua baada ya kuweza kupata wazazi wa kambo wa kuweza kumlelea. Hizi ni historia.
아닌 것 같아, 그치? 네가 금수가
Anasema kwamba unajua historia za zamani za nasaba, wanasema kwamba mtoto anapoweza kuzaliwa basi anazaliwa na kijiko cha silver.
이란다.
Kwa hiyo kijiko cha silver unavyoweza kukutana nacho basi unaitwa mtoto. Mamangu alikuwa mchekeshaji sana. Alikuwa ni comedy. Binti anaongea kangi, mawazo yako pale. Nini?
안전벨트 매셔야죠.
Umekalia mkanda. Belt ya siti ile. Kamata hii.
저 뭐야?
Nini zawadi yako niliweza kuisahau ya birthday?
건너뛴 거?
뭐야? 그냥 핸드폰 케이스.
Sio cell phone hii case.
태양열판 낸다.
Hiyo ni solar panel. Itakusaidia katika masuala ya kuweza kuchaji simu yako. Ni vitu vipya kutoka magharibi eh? Asante sana.
오빠, 내가
Sasa hapa nitaweza kupiga nyimbo mpya za magharibi tuzisikilize. Lakini wakati huo katika mti mmoja wa matambiko na watu wengi wanakuwa wakiweza kufanya ibada kwa sababu inasemekana pia kuna roho ambazo zilishaweza kuishi karne na karne. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kuna matambiko ni lazima kuweza kuyafanya.
Sasa haya matambiko mengine yanakuja kuweza kuleta hatari. Unajua mtu mwingine anaishi kwa imani. Sasa ni vitu ambavyo vinatisha kiukweli. Sehemu hii ni special kwa sababu ya tambiko. Kuna ukungu kungu unaweza kuonekana, hata jamaa alishangaa. Ukungu unatokana nini? Kidogo inashangaza. Lakini binti ghafla anaweza kuja kucheki simu, no signal. Jungkook, mbona hakuna signal? Hiyo ni sehemu ya 5 Bablai.
강원 동해 산골에
Okay. Tunakaribishwa ndani ya barcode ya Gwangwon-dong. Huku binti amelala. Jamaa anacheka Kang Iki. Lakini nyuma kuna Passat ya polisi inamfuata. Akajua amesanukiwa, labda kitu alichezwa kibeba ni kibaya. Noma. Hey, Kaiki. Kwa hiyo mama yangu binti anaendelea na disi pale pale. Mara Kaiki. Mbona kuna gari ya polisi inatufuatilia? Akapaki. Nini kinafuata tuwezi jua. Tutajua mengi zaidi katika sehemu ya 6. Hapa sina la ziada katika JOSEON Survival. Bwana, tukutane zaidi katika sehemu 6 itakayoweza kutupa majibu kamili kwamba nini kinakwenda kujiri, maana mambo kidogo yanaanza kuwa tofauti shagala bagala huko maeneo ya Guangdong ambapo ndipo wanapoweza kuelekea. Ani mengi tutakaweza kukutana mbele, lakini tujiunge katika sehemu ya 6 baada ya kumaliza sehemu ya 5. Wanaita JOSEON Survival.
사람인가요?
Ni hatari sana. Maisha ya JOSEON yako vipi? Tunapaswa kuweza kuyajua hapa leo.
올려드릴까 합니다.
그대 속마음은 어찌?
Nimekwambia haina tofauti na Lost kupotea.
단정
Maana hapa tunaangalia future and past.
세상에 온 걸까?
Utaelewa tu.
그 오라버니가 어찌 생기셨소?
오, 진짜 똑같아.